Wakazi wa kaunti za Isiolo, Wajir na Marsabit wametakiwa kuchukua tahadhari kuepuka maambukizi ya ugonjwa huo. Haya yanajiri huku shirika la Amref kwa ushirikiano na mashirika mengine na uongozi wa kaunti hizo wakitoa mafunzo kwa wahudumu wa afya.
Rift Valley fever is actually a zoonotic disease, which means it's a disease that we can get from, which affects animals, which also can affect human beings. And it is specifically a vector-borne disease, but a human being can get it by interacting or getting into contact with the animal which is affected, especially through the abortion, the abortus, what we call the abortus, those materials which accompany an embryo which has been expelled from the womb when the animal aborts. What we want to ensure is that then once we've seen this is happening in the animals, as an early warning to protect human lives, what we do is to raise awareness so that those who interact closely with the animals are able to take measures which protect them. As I mentioned, it is also vector-borne, meaning it's spread by mosquitoes.
Rift Valley Fever tulishakuwa naye 2020 na ikiwepo ile mai yake inakaa kwa mchanga kwa muda, na kwa hivyo wakati huu tunajitayarisha kwa sababu tunaendelea mvua ingine ya March, April, May. Tumeita watu wale wanaitwa community health promoters na wengine tunaita community disease reporters kutoka kila ward, ndio hata wao waweze kuelimisha watu mashinani huko, ndio tuweze kuwa tayari ili tusipatikane tukiwa hatuko ready na hiyo ugonjwa.
Able through their support and the support of the county to vaccinate more than 500,000 stock. Tulivaccinate mbuzi, ng'ombe na ngamia zaidi ya 500,000 kati ya mwezi wa 8 na mwezi wa pili mwaka huu. And it's a call for everyone kuhakikisha kwamba usalama ya binadamu iko imara.
Tumesoma hata mambo ya hii Rift Valley Fever. Najua sisi kama CHV tulikuwa tunafikiria Rift Valley Fever.